Ndo msanii wa kwanza Burundi iko na popularité ya mingi hapa. Yeye tusiko na kwa banafiki, tuko tunaongea ukweli. Alikuwa pembeni na Fariaz.
Kwa nini unasikia tu ujibaze kwa Kirikou na walitoka ni wawili na Double J ndio mkubwa kwa Kirikou?
Kirikou ndio mimi napenda sana. Mimi sitakudanganya, je suis pas hypocrite.
Eh, Double J umpendi.
Fuatilia bien. Kati ya Double J na Kirikou sasa balitoka. Nani mwenye batu wanaongea sana na batu wanaregrete sana kuona kama alitoka?
Mimi nasikia tu ni wote.
Kirikou. Mama.
Wote si artiste wakali.
Bote ni baartiste bakali.
Eh.
Lakini selon histoire ya Kirikou mu Bantu Boy.
Utakuja kusimama unakimbia.
Ulisikia émission ya ajabu. Émission haina buvivu hivi, si watu wataifuata sana. Mufate bien, ijua hapa ni habari, ni habari.
Eh.
Na pale banakugérer mubaya, unaona kuko macontrats zenye unapataka za hivi na hivi, zile franga unaweza kuzikula wewe peke. Il faut penser, il faut kuwaza hizi macontrats zenye mimi napataka nazipataka juu niko Kirikou au nazipataka juu bananiona Kirikou pembeni na Fariaz.
Juu niko Bantu Boy.
Unaelewa? Ku alipasha bakia Bantu Boy kitu hata ingine miaka hii. Ingine hata ingine miaka 2. Atoe hata hiti 10. Tamkamata mkono Kirikou tende Bantu Boy. Unakurudisha huko. Oh no, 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 twende huko.
Afu Double J utaki arudie.
Nani? Ah, Double J sasa kwa mulebo ingine.
Double J.
Sasa kwa lebo ya nani? Ya nani? Ya Aruna. Ya kawai kutoka. Maana uliko na experience ya kutoka toka.
Eh?
Anavijua vile sana. Sasa vile haiko na experience ya hivyo. Sasa ule Kirikou kwa mdanganya. Baache ule petit, baache unikongani. Kirikou baache watu wana kudanganya, baache watu wana kudanganya, mimi nitakugana nao. Jua kinyang'anya zile makonte zitamsaidia nini? Sitamsaidia kitu. Ni kama sasa Kenchipi na Erika. Hao kwa sababu mapenzi ndio kumumbu yao wale. Sio kikazi. Nakula mbele ya Mungu.
Mapenzi mapenzi inaharibisha kazi.
Kuko mabwivi ya mapenzi. Ndio mimi nakula mbele ya Mungu. Juu kwa kikazi tu mtu anatoka, kamata makonte beba. Beba.
Siren Vibes TV. Ndabaramukije cyane bakunze Siren Vibes wherever you are, ahantu hose muri, nibaza ko mumeze neza, vous allez bien et très bien. Abatameze neza mutubwire tubasengere, tuwasaidie kuwaombea kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu awapatie maisha mazuri. Harimo tugora mu ndimi zose, Giswahili, Kirundi, byose, English tunaenda. Jenny Ozira koze iyi ni Siren Vibes, genda kuri Facebook urayisangayo, kuri Instagram urayisangayo, kuri YouTube niho turi, kuri Twitter niho turi hose. Bon, musa tuba turi no kuri Twitter, no kuri TikTok. Niho hasigaye ko tuja. Anyway, jewe ni Ozira koze nabivuze, nanje mushaka kubona amashaka kunyandika ku ma réseaux sociaux yanje. Message yanyu nibaza ko amwe muhanda yabona ntabonye niho bidakunda ko nishura mugamba ndayishura. Narasaba nimba batwa ntabavuga ko ntabishura. Si jewe ama message aba ari menshi cyane, donc hari ayo ntabona nandi mbona mbwo iyo mbwize Imana nkayibona ndayishura. Uno musi ndi kumwe n'umutumire duheruka kera kera. Abantu rero mukunda ibintu by'inkuru nyinshi nyinshi, nimuje kure bani artiste comédien, artiste musical, aririmba, musicien, ni umurundi kazi, no nasigaye ari umurundi, yari ari umurundi kazi. Mr Champagne, Mr Marcelina, Mr Position.
La force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Ni hatari kweli.
Hakuna ingine. Afu leo umependeza baba.
C'est une question d'organisation et de professionnalisme.
Position, position.
Position, position, leta position. Je suis désolé, Marcelina, Kizunguzungu, I love you. Biote yake hiyo majina yote kitaka unaniita. Yake niko tu yake zile jina zote ni zangu. Na hii masiku kwa nita le serpent noir.
Papa yuko na majina mengi.
Ya yote ni majina yangu. Hii masiku kwa nita le serpent noir.
Serpent noir.
Plus important que le coltan.
Ndio maana amevaa noir leo.
No, unaona hii ni style, unaona juzi juzi hapa ilikuwa fête ya papa. Ndio maana nilivaa na mie hivi ni style ya papa. Yeah.
Sawa, ni Mr Champagne Jack, abantu bazi ko ntazi Kiswahili, vous allez m'excuser parce que je vais parler en français, en Swahili.
En Kirundi, en anglais.
Aujourd'hui en Kirundi, En anglais.
Thank you.
Kirundi cha kuwa mingi.
Yeah, English, Kirundi.
Okay, wasalimie watu wetu mu Kiingereza, mu anglais.
Yeah, the people, welcome. Siren Vibe. Yes, yes. So, my name is Mr. Champagne. Thank you.
Okay.
Yeah.
Ni Obama. President des États-Unis. Utakwambia "Hey, thank you."
Thank you.
Unamaliza, hakuna kujiumiza.
Hakuna vitu.
Anyway, siku nyingi papa, ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa unanikwepa sana?
No,
Ah ah, ngo ulikuwa usha nani ushaacha ma TV online.
Bon, en fait,
Maanake na mimi kafura nikatia emu.
Unajua ilikuwa juste, ilikuwa ni unaya mu muziki kuna kwa moment fulani yenye artiste musicien unajisikia kwanza utulie, uikale fasi moya, uwaze na uangalie kitu gani cha kufanya baadaye, kisha tena urudie. Yeah.
Maanake hivi sasa ndio narudia.
Hivi vraiment ni kuwasha moto, ma interview na ma interview, tuongee ukweli kuhusu Buja Flavor, kuhusu macomportement ya baartiste, kuhusu madésordre ya bamusicien. Tunaongea, hakuna kutukanana, mais tunaambiana kweli. Baartiste baache madésordre, basanii baache ma showbiz ya bongo. Bo, tuendelee kwa na émission, hatuyafika mwele étape. Twende kwanza. Ni hatari kweli.
Ndio kwenye tuko tunaenda.
Yeah.
Ushafanya muziki mingi like ulikuwa unabaki kama utakuwa unatoa nyimbo kumwezi kumwezi na mbifanya.
Yeah.
Wacha organize aje?
Okay, kwa saizi nilitoa Position. Après Position nikatoa ingine chanson inaitwa Je suis désolé. Unaya nakuwa niko na bafan benye banapenda miziki ya kutulia na kwa banapenda miziki ya show. Ile Position ni miziki ya show. Position maana unauliza mtu kwenye iko ya sema kwenye uko niko najipositionner fasi fulani.
Position, position,
Na ile position inamaanisha ke mtu par exemple unaweza kuwa mtu unapaswa kuwa na position moya hata kwa mwanamke au kwa mwanaume. Ukikuwa mwanamke lazima tujue position yako, natokana na fulani njoo kwa mimi najipositionner. Ukikuwa na wanaume wawili au watatu hauna position.
Eh. Ah, position yake ni ile ile, ni wanaume watatu.
Ukikuwa na wanamke Donc position maana ni kuyua, tuyue kwenye uko. Ya, tuyue kwenye unajiposition. Kaiwa 18 unakuwa wapi? Ewa 18 mimi nakuwa fasi fulani. 18 nakuwa Bwiza kwabo mtu fulani. Sio 18 kwa Bwiza kwa mtu fulani, 17 kwa fasi fulani, sijui 21 kwa fasi fulani. Maana unajikuta kwa wanamke watatu hauna position. Unaelewa? Alafu mtu unapaswa kuwa na position, kama ni kwa mwanamke unapaswa kuwa na position. Kwenye huko sema position, hata ukuwe na deni, hako na deni ya mtu, wewe sema tu position. Unajua watu wengi akikuwa na deni, ukimpigia simu wewe bwana ni hai, niambie kwenye huko nikuya. Ah, mimi ndakwambia ndakuya tu wewe. Ah, no, sema position, siogopi. C'est ça. Donc position.
Wambane.
Yeah.
Ashike aseme position wambane.
Abata kubana, wewe sema tu. C'est ça.
Yani interview ya leo tunataka kuongelea Buja Flavor, eh?
Yeah.
Leo nasema ulisikia tunataka kusema kuongelea kila kitu kama msanii.
Unajua, Ozi, unajua mu muziki pour le moment kuko désordre ya mingi mu ba musicien.
Ilianza leo au ilianza zamani?
Binakuwaka, lakini hivi banazidisha. Sasa unaona watu wakizidisha, unaenda unawapatia mashauri. Hapa ni kufa kuconseiller ba artiste, nilikuwa hapa kujua kuconseiller basanii baache ma désordre.
Acha tuanzie kwa Kirikou. Nimeona umefanya kananika kama ni vile ka video kama kumconseiller.
Yeah,
Kumconseiller Kirikou kwa kuhusika na kisa alitoka Bantu Boy. Kwa nini uliamua kumsema Kirikou?
Okay. Mi najua kama wewe kwanza unapenda Kirikou sana.
Si mtoto wangu.
Mtoto wako.
Eh.
Alors bazazi mko mnaya gisi ya kushauria batoto cha nishitengeneze juu kazi inaanza. Okay. Tunaanzia kwa Kirikou. Mie nilimfahamu Kirikou kupitia Fariaz.
Na watu wengi walimfahamu kupitia Fariaz, kupitia Bantu Boy.
Ya, kupitia Bantu Boy. Unajua mudunia tuko tunakuwa wa kweli, yani tuko tunaongea ukweli. Na tusikuwe tunaogopa kuambiliwa ukweli. Na ukitaka uavance plus mu maisha ni ukuwe mtu wa kukumbuka, wanasema mu français Reconnaissant, donc c'est ça.
Reconnaissant.
Alors unaya mtu maisha ukikuwa nakumbuka kwenye ulipita na kwenye uko kila siku, hakuna siku utawezaka shite mu vie, parce que ukijua sasa niko mu étape fulani, mwa hii étape fulani toke mwa hii étape niende mu étape fulani, vie yako unaenda unaicontrôler très bien. Lakini kama aujui niko mu étape gani, batu wanakuja wanakuingia masikio, wanakuingia masikio, unafaa ma désordre, vie yako unaiharibishaka. Kwa nini mimi nasema vile? Nasema vile juu kufatana na Ma les on-dit tulisikia kuhusu Kirikou mu Bantu Boy, ni artiste mzuri, ni petit mwenye alikuwa nakuya bo siasema ke hataendelea gisi alikuwa naendelea, mais kama nasema kama alikuwa nakuya, c'est parce que nilikuwa namuona pembeni ya légende, nilikuwa namuona pembeni ya msanii ambaye ndo msanii wa kwanza Burundi iko na popularité ya mingi hapa. Yeye tusikuwa kwa banafiki, tulikuwa tunaongea ukweli. Alikuwa pembeni ya Fariaz. Fariaz ni msanii mwenye iko à l'époque depuis jusqu'aujourd'hui. Alors wakati uko pembeni ya mtu kama Fariaz akakupatia visibilité ya watu wakufahamu wakuyue kupitia yeye, sio yeye ndio Mungu wako, hapana, lakini Mungu anakuwa anabariki mtu kupitia mtu mwingine. Bile vya nani vya zamani ndio tulikuwa tunaona Musa anaenda omba mikate anatoka mbinguni inaanguka. Bila vikwake tena leo. Juu upate il faut upite kwa mtu fulani. C'est comme ça. Alors Kirikou, mie kivyangu niliona c'est comme si kuna watu walimuingia masikio. Kuna watu walikuwa wakamuingia masikio. Selon publication ya Bantu Boy, Bantu Boy ilipublier nasema que abakurenouveler contrat. Abakutaka kurenouveler contrat. Pourquoi unakatala kurenouveler contrat? C'est ça la question.
Sasa na mimi niko na kesi.
Pourquoi?
Kwa nini unasikia tu ujibaze kwa Kirikou na walitoka ni wawili na Double J ndio mkubwa kwa Kirikou?
Kirikou ndio mimi napenda sana. Mimi sitakudanganya, je suis pas hypocrite.
Double J umpendi.
Nikishasema sana, maana kuko mtu unapendaga na kuko unapenda sana. Unaelewa? Iko sasa tuko hapa. Sitakudanganya. Sawa. Ozi nakupendaga. Lakini mimi bibi yangu nampendaga sana kuzidi. Ingekuwa sikupenda singekala hapa. Nikuchukie nikuchukilie nini?
Sawa.
Unaona nakupendaga. Kama journaliste mzuri, plus uko mwanamke mwenye unaya kujicontrôler, unafanya kazi yako bien, normalement tunapaswa kuapprécier. Unaelewa? Mais mimi napenda sana ni bibi yangu. Unaelewa? Alors, namaanisha nini? Double J namkubali anafanya kazi ya bien. Mais gisi Kirikou alikuwa nakuya, vision ya Kirikou gisi mimi nilikuwa namuona gisi alikuwa nakuya na bia naongeaka ku radio, ku television. Ndio bilinifanya nisikie huzuni sana. Tuseme tu kwanza kweli. Fuatilia bien. Kati ya Double J na Kirikou sasa balitoka. Nani mwenye batu wanaongea sana na batu wanaregrete sana kuona kama alitoka? Kirikou.
Mimi nasikia tu ni wote.
Mama.
Wote si artiste wakali.
Bote ni ba artiste bakali. Lakini selon histoire ya Kirikou mu Bantu Boy. Hii émission ni ajabu.
Au ni Juni mtoto.
Hii émission ni ya ajabu sana, émission ya utamu sana.
Au
Sikiza sasa, ni hatari kweli.
utakuja kusimama unakimbia.
Ulisikia émission ya ajabu. Émission haina buvivu hivi, sio watu wataifuata sana. Mufate bien, ijua hapa ni habari, ni habari. Tuko tuna analyser, hatutukani mtu, hatuko kotea Bantu Boy wala hatuko kotea Kirikou wala Double J, no. Tuko tunafanya analyse. Nifuatilie bien, sawa? Jua nini Kirikou, mimi naongelea Kirikou, mi Champagne kwanza.
Ni juu mshafanya nyimbo na za?
Juu. Na sio juu tunasafanya nyimbo. Ah ah. Juu Kirikou na yua avenir yake gisi lianza. Gisi alikuya. Unaona gisi alikuwa nakuya. Unamwona gisi alikuwa nakuya, gisi alikuwa nakuya, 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 nakuya. Pap.
Akakuwa superstar.
Anatoa ma hit song. Unaelewa? Sa hiyo inaleta image moya mzuri. Image moya bien. Lakini kwa kilikuwa anapasha enda, kwenye kilikuwa anapasha fika, ayafike hiyo fasi. Mwalimu toka Kirikou pale pembeni afanya kazi alifanya makosa. Na amupendi Kirikou na kula pia mbele ya Mungu walai.
Sasa mimi niko na question. Mimi nikimtazama Kirikou ni mtoto mdogo lakini mwenye kuna akili sana.
Yeah.
Na ukisikiliza maneno yake yanaongeaga, yani iko mo akili sana. Sasa mimi niko nawaza, walimdanganya akawakubali tu bila yeye kutumikisha akili yake.
Sasa ngoja nikuexplique sasa. Unaya mtu mbele ya kukua roho ku pouvoir anatumia akili. Lakini unajua kila mtu akili yake inafika fasi moja hivi iko na limite. Unaelewa? Unaweza kuwa na akili ya masomo. Unaelewa? Lakini hauna akili ya kuongea mbele ya watu. Unaweza kuwa na akili sawa ya par exemple ya kugérer watu. Lakini mu masomo uko na akili. Mathématiques na kushindaga, français na kushindaka, géographie na kushindaga. Alors kila mtu iko na akili yake kwenye iko limité. Unajua nani mwadanganyiwaki? Kila mtu anadanganywaga. Unaelewa? Kila mtu anadanganywaga. Kudanganywa ni nini? Ni wakati banakia kuonesha mabien ya mbele.
Mtu anakia kuonesha, oh, unaona pale banakugérer mubaya, unaona kuko macontrats zenye unapataka za hivi na hivi, zile franga unaweza kuzikula we peke. Il faut penser, il faut kuwaza hizi macontrats zenye mimi napataka nazipataka juu niko Kirikou au nazipataka juu bananiona Kirikou pembeni na Farious?
Juu niko Bantu Boy.
Unaelewa? Ndio kitu cha kwanza, il faut kuwaza. Ushakuwa na popularité yako, ushakuwa na fan base yako, sawa? Jipige kifua sasa, unaelewa? Tukamate mfano ya karibu, tutoke kwanza, tuame kidogo. Harmonize alikuwa safa miaka ngapi juu atoke kwa Diamond? Alikuwa na plus au moins, alikuwa na plus au moins hata 6 ans, 7 ans, 8 ans comme ça. Juu atoke pale. Kirikou, c'est là que ya Kirikou Bantu Boy kuna 3 ans.
Sasa mimi niko nawaza angejua aje popularity yake mwenyewe bila kutoka Bantu Boy.
Sasa. Popularité unaijua ka ça dépend na gisi uko una évoluer. Una gisi uko unaenda pas par pas, pas par pas, étape par étape, étape par étape. Inafikaka étape moya inaanza onekana ke gisi uko na travailler, gisi uko na travailler, we peke unaanza ona kama kwa sai naweza nikajiweza, na watu bo peke banaona kama huyu hata akikamata, hata akienda pembeni anapata mtu mwiko na franga amufinance, anaweza akajiweza. Unanielewa?
Maana kilikuwa hawezi kujiweza hivi.
Mimi niko hapa namshauria. Niko namshauria. Sawa? Ni bosseur, anatravaille bien, anafanya miziki yake ya mzuri, sawa? Lakini tusikuwa naacha bunafiki, tulikuwa tunaongea ukweli. Tulikuwa tunaacha bunafiki, tulikuwa tunaongea ukweli. Mu 90%, mu 100%, sawa? Ya bafani ya Kirikou. Niko sûr et certain na watu biko nafata hapa. Siongee bongo, sifichiki wala siukuya hapa seme juu ya kumunguna, naongea kweli. Batu kila mtu mgo yake au yeye mgo yake abiseme. Mu 100% na yo mbafanya Kirikou muko 70% bafana Farious.
Lakini unajua kama mtu anaweza kufania wasanii wengi en même temps.
Nabijua hivyo vitu.
Anamfania huyu kwa kivyake, anamfania na huyu kivyake, maana hata kama mkitokana atabaki na wapenda tu hivyo hivyo.
Chosa nikuexplique si bafana banakuaga. Ukifatana na bafane, bafane banaweza bakakufanya unachanganyikiwa mkichwa, kisha nyuma unakia regretter. Unahisi commentaires unaona kwa Facebook. Mimi azinibebaki wakati. Azinibebaki wakati juu ya nini? Zile commentaires zinaweza zikanifanya distrait, najiona kama nishakuwa wa hatari sana. Kumbi siafika kwenye nataka enda. Bafana banakuaga hivi. Huyu yuko Bantu Boy. Ana huyu yuko Bantu Boy. Okay sawa. Tufanye vurugu. So unatoa nyimbo. Kusiku unajikuta ulipiga 10,000 ou bien 15,000 views. Sio batu yako wewe mwenyewe. Kuko bichwa ya watu hata wawili watatu pale nyuma yako. Benye balifanya upige zile views zote. Balisambaza linki. Bakafanya vurugu. Abataki waone mutu wetu views yake kwa nini iko chini. Eske sawa wakati bale watu biko nafanya hicho kitu, uko sûr? Sasa ulikuwa unatumika na unaona kama kuko kichwa nyuma yangu, pako kichwa ya band, yani ya Fizo. Nyuma yangu pako kichwa ya Elise Boy. Nyuma yangu pako kichwa ya nani? Ya Dramati. Nyuma yangu pako kichwa ya nani? Ya nani? Ya Double J. Sawa? Sasa toka na kwa mimi mwenyewe ile vichwa yote haiko. Niko sûr. Eske nitaweza? Eske zile views ndazipata? Unaelewa?
Lakini unajua kama maisha kuna saa watu wamoja wanatoka panaingia wengine. Unasikia? Anaweza kupoteza hao, anapata wengine. Hawezi kujua mipango ya Mungu.
Bien sûr, lakini mipango ya Mungu, lakini Mungu naye gisa anatumikana na binadamu. Kuko sana kupatia chance, kisha wewe peke ile chance unaichezea. Kosa Mungu anakupatia chance kisha chance unaichezea. Unaona? Kivyangu mimi kama Mr Champagne, kivyangu mie kama Champagne. Kirikou alipasha bakia Bantu Boy kitu hata ingine miaka hii. Ingine hata ingine miaka mbili. Atoe hata hiti 10. Unasikia? Anapiga hiti 10. Juu ukitoa hiti 10, hit song 10. Ewane, niko sûr que utakosha kuwa na bafani wenye wanakupenda hata kama ulikuwa unapita nyuma mgongo ya mtu. Mais mumbaye bafani baki, kutakuwa bafani wengine watakuwa bashakuwa hata ukitoka banakufuata nyuma.
Sasa mimi niko na swali, wasanii mnaongeaga. Mnaongeaga kivyenu kivyenu kiwasikisani kisanii. Sasa uliwahi kushika muda wa kuongelesha Kirikou kama Kirikou na Fizzo kama Fizzo, kama mwenye alikuwa CEO wa Bantu Boy au kama management yote ya Bantu Boy. Yani wakwambie kwa nini hao wapete walitoka hapa, yani kwa kama wako na maraison za kupatika za kushika za kutoka Bantu Boy au walitoka hivyo hivyo tu waliwadanganya.
Sasa ukisema ufaye vile maanake ndakuwa ni basha nipatia nani, basha nipatia brevet ya musicien wa mashauri wa wasanii.
Kazi. FBI.
Allo Big Fizzo, nitani kuone uniexplique jua nini bapeti walitoka.
Lakini si wewe unaongea
Kilikuwa nataka uniexplique. Ah, sasa kwa vitu vingine venye unakuwa unatia ndani limit, unatia mo limit, unatia tu limit, yeah.
unatia analize yako.
Sio unaenda unaingia ingia, unaweza ukaconseiller mtu tu de loin, c'est fini. Yeah. Unaweza ukasikia vitu de loin, c'est fini. Fariaz sio kusema sasa tu yabiongeaga, tushawahi kuviongea, mais ce n'est pas très important sana. Mie siko porte parole aseme wa Fariaz wala porte parole wa Bantu Boy, niende fika nasema sema Fizzo alisema hivi biko hivi biko hivi. No, no. Unaweza tuweka chini tunaviongea. Ndo ananipatia argument zake. C'est ça.
Na kilikuwa akwambia zake.
Nasikia argument zake. Eh?
Kilikuwa alikwambia zake.
Bon, Kirikou siyapata chance ya kuikala naye, jua nipatie argument zake.
Sasa njoo maana hawezi kumshikia na nini na hajaongea.
Ah ah, sasa Mimi na watu ni babaya, bako mdanganya ule petit, baache kumdanganya.
Unawajua manake.
Na Yesu nasema watu ya dunia ni babaya, bako na roho mbaya.
Eh.
Abapendi kuona kisi ule petit iko naendelea na hit.
Sasa ifo na yeye juu nampenda ule petit, ifo shike siku moja uende kumuongelesha. Umuulize sasa, petit, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umejitoa na nini mfamie?
Mimi nitamkamata mkono mimi nimpeleke kwa Bantu Boy, arudie Bantu Boy.
Unaenda. Eh, voilà. Eh, arudie.
Eh. Nitamkamata mkono Kirikou tuende Bantu Boy. Unakurudisha huko. Oh no no no, twende huko.
Afu Double J utaki arudie.
Nani? Ah, Double J sasa kwa mulebo ingine.
Double J.
Sasa kwa lebo ya nani? Ya nani? Ya Aruna. Ya kawai kutoka. Maana uliko na experience ya kutoka toka.
Eh?
Anavijua vile sana. Sasa vile yuko na experience ya hivyo. Sasa ule Kirikou kwa mdanganya. Baache ule petit, baache unikongani. Kirikou baache watu wala kudanganya, baache watu wala kudanganya, mimi nitakogana nao. Mwana kumbe ni kudanganya petit yangu.
Eh.
Petit yangu ngine iko na ifo baki pale. Kinaanguka kia mama kina kia mtembele kile kile kia katoto teketeke kakikata lazima ni mawenge.
Eh.
Akataki amba kinoni kamefunga kitenge. Ah, wewe petit kwa kazi ya bien, mais il faut akwa pale pembeni na Fariaz juu petit aendelee mbele zaidi.
Eh.
Bampatie apate unaya kuko unaya mtu. Bwana, sita kudanganya, nyota inawakaka pengine pembeni nyingine nyota. Étoile inawakaka pembeni nyingine étoile.
Manake hakuna toile yenye inaweza kuwaka yenyewe.
Mtu unakuwaka na étoile. Ile étoile yako unakuta iko limité, mais kuna kuya mtu mwenye anaifanya iendelee zaidi. Unaelewa?
Sawa. Kirikou anasikia Kiswahili atasikia emission.
Afate hii emission Kirikou, batu baache kudanganya.
Na Bantu Boy sasa.
Uko artiste uko nafanya kazi ya bien. Sawa, uko na ma mind ya bien, uko na matitre za mzuri, uko na ma nani ma créativité ya bien, unafanya kazi za bien. Donc tena uko rappeur mwenye uko na flow moya ya mzuri, unacheza na beats na unaichezesha beat.
Kali sana.
Alors ni kemine naweza nikasema saa hii hapa ni kwamba sawa, ukingaliki na muda sawa wa kurefleshir na il faut ukue pale pembeni na Fariaz akuoneshe masiri mingi ya muziki ya Burundi gisi inaendelea. Attention na hii game.
Sasa mimi niko na swali.
Unavuma leo kesho unaishi.
Sasa akitoka mlevu manake
Unavuma leo kesho unaishi. Kwa ba musicien, nikwambie ba musicien balivuma hapa bashaisha.
Banani.
Tuendelee na mission. Wacheza.
Sawa. Tunatoka Bantu Boy tunaingia mu Empire. Na wenyewe ushaga wahi kubena kwa nafasi kidogo.
Niliona Erika iko analia vinanitia huzuni sana.
Eh.
Naona Erika iko analia vinanitia huzuni sana.
Eh.
Ukiona mwanamke anatoa machozi, si surtout si watu tuko mnani vitu ya droit nani droit de l'homme tunasikia vinatudéranger. Inakuwa sio bien.
Wewe mudegaje.
Kent P ulifanya nini Erika? Kent
Alisema kama alimpeleka makonte. Makonte zake.
Okay. Bali nabo vitu mama.
Akamkatisha na convocation.
Problème yao ilikuwa vitu ya mapenzi mapenzi sana.
Asitosha ibana.
Ataka wesha ibana kuko vitu ya mapenzi mapenzi.
Alikashapata mzungu.
Acha wala mzungu.
Eh.
Batu ba batoto biko moto.
Eh, sana.
Abatu bataki michezo mwe mwingine.
Ah ah.
Wewe mzungu banaongea anglais, njoo Erika masiku niko naona iko anglais sana.
Français. Wanaongea français.
Mimi kwa fata nikiona Erika akiongea kidogo yes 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 nasema sasa. Ni banaongea français.
Maana hapa nikijiadresse kwa Erika nikimconseiller, mconseiller français juu bwana yake asikie.
Ehe, ah, voilà, français.
Juu ingekuwa ni muanglais ningemconseiller muanglais.
Ukitaka asisikie utasema Kirundi.
Mkirundi juu bwana yake asikie.
Eh.
Ah, mimi nataka bwana yake asikie. Erika, ce que je peux vous conseiller, c'est que les problèmes de l'amour entre toi et Kent P, il faut laisser d'abord ça à part. Parce que j'ai vu tu es en train de pleurer, ça m'a fait du mal, ça m'a vraiment choqué. Moi, en tant qu'artiste musicien et en tant que votre collègue, vraiment, ça m'a choqué. Et je voulais juste savoir, dis la vérité. Il faut que tu expliques les gens la vérité. La population, dis la vérité. Il ne faut jamais.
Mais elle a dit la vérité?
Elle a dit la vérité.
Presque un petit pour donner son version aussi.
Ah, ah.
Ouais.
Est-ce que elle a dit que Kent P c'était son copain?
Sa version. Vous êtes son version.
Alors, nani? Ni hatari kweli. Yeye ni sego mzuri sana. Juu mimi siko na comprendre kweli, si comprendre. Si comprendre haiwezekani. Kent, mimi nakwambia Kent P na Erika baache kwa vitu ya mapenzi pembeni. Juu baba nao walikuwa na mapenzi, balipendana. Tunajua kama walikuwa wanapendana, balikuwa bibi na bwana.
Lakini walikuwa hawajapitia kwa mugaragaro, yani watu wabijui.
Tuko wasanii tunajua. Si unaona watu, tunaona watu kisi biko wanaangaliana mu macho, unaona biko wanaangalia wakiangaliana, unaona biko hivi.
Eh.
Sasa bale si bapenda nao. Bale ni bapenda nao. Bei biko na unaona kama hapa ni bapenda nao.
Eh. Ah, bibi maana hivi wako mama stories za ex.
Sasa biko mbia ba ex kuko pale kuko mabwifu pale utakuta Kent P biko kiona ile mzungu asikia kuna mluma ajabu.
Eh.
Mapenzi inakuwa ni hatari. Akiona ule mzungu anasikia kuna mluma ajabu. Kwa hiyo mtu ashakuwa na mzungu kisha wewe unataka nimkuachie makonte yako. Sina beba yote. Ah, cheza cheza.
Eh, na ongea beba.
Ah, siwezi beba mie ndio nataka conseiller saa hii. Kiko pale c'est la réalité. C'est la réalité. Réalité ya kweli kweli tunasikia kama Kent P alimnyang'anya makonti, si vile? Compte Instagram, compte Facebook.
Ah, Instagram ngali nayo. Ngampeleka YouTube na Facebook na Twitter.
Haifanyisha nini? Ndio question kwenye.
Ah, yani alikuwa manager wake avant.
Okay.
Nasikia. Sasa maana kama sijui kama alitoka vibaya muimpaya. Alafu anabakia na makonte zake.
Siku biko hivi sasa.
Akutakutana yeye alikuwa anazigere Kent P.
Okay. Selon mie sasa, comme conseil, soyez sérieux. Comme conseil zinkatoa. Kent P my brother. Uko ndugu yangu tunafahamiana. Sawa. Kinaweza nikatoa conseil mie kama Champagne. Zile comptes ya zile comptes hazitasaidia kitu.
Leo Champagne atawapatia makonse mpaka.
Hata ubakie nazo hazitakusaidia kitu. Hazitakufanya ukuwe Kent P juu ulikuwa Kent P depuis amuyafahamiana hata na Erika. Unasikia? Maisha yako iko mikono ya Mungu. Unaona? Effet ya kusema unamnyang'anya compte sio kusema unamkomesha. Parce que anaweza akacreate nyingine compte, unasikia? Na anaendelea kuwa Erika kama Erika. Unaelewa? Alors, kinaweza nikatoa conseil kwa Kent P. Kama mtu munajilashe, munaachana, mwache.
Wacha aende.
Mwache.
Faut laisser aller.
Mwache. Acha afanye maisha yake, wewe fanya maisha yako. Nasikia hapa dernièrement Kent P m'a présenté que uko na mwingine mwanamke mwenye uko natoka naye.
Eh.
Ya, tena fie wa mzuri sana. Nikasikia mimi nafurahi. Alors mtu kama sasa vile kama Erika mlikuwa mnatumika pamoja zamani, kama anatoka kamata vyake vyote, mwambie mtu mwenyewe unajiaminia, unaambia mtu sana kutoka, beba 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 beba. Eske tuongee ukweli, kama nani Erika iko na deni yako par exemple ya $2000 ou bien $3000, zile comptes ndio zitarudisha zile franga?
Na siku na bwana mzungu amwambia azilipe.
Nasikia problème sio hiyo.
Azimlipie.
Mzungu yeye anabiyua hapo. Yeye mzungu yeye baba kwa wanapendana.
Asikuja kulipa madeni ya juu.
Si mzungu azingeingia hivi kichwa kichwa ya mapenzi. Sasa atakutana nafasi biko nafanyana utakuwa.
Eh?
Ndio maana conseil naweza nikatoa nke Kent P akamate zile makonti za Erika amrudishie zile makonti. Kamata hii ndio si mtu nafanyaga. Naona kilikuwa toka Bantu Boy. Salitoa hapa salamu yake pa ya dernièrement ya nani ya si alitia kwenye konti yake.
Ya fait président.
Manake Fariaz alimwambia contrat inaisha, kamata vyako vyote beba bwana. Beba. Beba, maisha ni ya Mungu. Unasikia? Kama tulitumika pamoja juu tusaidiane. Unaelewa? Sasa nilikusaidia. Kwa kukusaidia nilikusaidia, ulinisaidia na mimi nikakusaidia. Tulisaidiana yani. Sasa kwa ile kusaidiana tusikomeshane. Sawa? Tusitafute tena kukomeshana. Unatoka Mbantu Boy tena nikunyang'anya makonte zote. Hapana.
Beba YouTube.
Yaani aanze a zero.
Inakuwa sio bien. Beba YouTube, beba Instagram, beba Facebook, uende anza maisha yako. Unasikia? Haitamfanya Farious asibaki Farious, atabakia kwa tu Farious. Jua kinyang'anya zile makonte zitamsaidia nini? Asitamsaidia kitu. Ni kama sasa Kent P na Erika. Hao kwa sababu mapenzi ndio kumwambia yao wale. Sio kikazi. Nakula mbele ya Mungu.
Mapenzi yanaharibisha kazi.
Kuko mabuivi ya mapenzi. Ndio mimi nakula mbele ya Mungu. Juu kwa kikazi tu mtu anatoka, kamata makonte beba. Beba. Ndio maka yeye. Oh, tulikuwa ulikuwa musicien wangu unatoka. Ngone kunyang'anya Instagram na Facebook. Nibifanyishe nini? Chukua.
Ah,
Beba toka na kamata mimi nakwambia uko msanii wangu mimi nikutengeneza nikakufanyia Facebook vitu yote. Sasa unatoka mimi nakwambia kamata mabuchafu yako ni nayo. Ndio mimi nakwambia kamata uchafu yako tuende nayo. Donc conseil sasa ngapatia Kent P arudishie Erika ile account, amrudishie nani Facebook, amrudishie Instagram, amrudishie ampatie. Amnyang'anyie nini?
Tamwombaga interview Kent P na yeye nisikilize version yake. Juu tulisikia tu version ya Rika, Rika nalia alimletea ma convocation. Nilikufanya nini? Nakugiziki Kent P, unasikia eh? Maana Kent P yeye hatujui kwa nini amemtumia hiyo convocation.
Mie sasa nilionaka post ya Best Life eh.
Eh.
Best Life wana poste kwa account yao iko pirate nini na nini. Baadaye nikakuya ona ku commentaire ya Erika ana commente maneno mengi sana tena ya huzuni. Oh, sijui hivi akasi alikomenta vitu vingi sana. Sasa mimi nikasema pako kode. Ili Erika na commenter hapa pako kode. Maana yake anamaanisha kama ile mwanamke biko masilipe pale ku page ya nani ya Best Life tuko tunaona ku statut. Maana ni Kent P tena.
Hatujui.
Biko na publier mwanamke biko masilipe.
Wao wanafaa bushi.
Mwenye nafaa vile ku droit de l'homme tunaweza tukamstaki. Juu haiwezekani era hii mapage Facebook kuko batoto ya ma 3 ans, kuko batoto ya ma 5 ans banafataka zile mapage banaenda angalia. Maka watoto nao biko naona masilipe. Pale kwa hiyo page sio beach. Kujua sasa vile mimi napendaka nikitaona masilipe nenda kutu beach nikala pale kwa beach. Naona tu bwana mimi kwa masilipe. Kwa nani? Unaelewa? Sasa pale sio ku beach, pale ni ku page officiel. Ni hatari kweli. Unaelewa? Sasa ndio nikasema nisoma kile ma commentaire nikajiuliza. Sa hivi Erika na commenter hapa. Maana Erika antamaanisha kama Kent P ndio tena mwalipirate compte ya Best Life. Mimi nikaisema kuuliza hivi. Hivi akaniambia no, nani Kent P naye anakuwa na mot de passe ya hiyo account. Okay, sawa. Kama anakuwa na mot de passe ya account, est-ce que Kent P kugisi mimi namuyua na gisi anakuwa na jeshimia na valeur yenye iko nayo mwa hii monde ya muziki ya Burundi, anaweza kabisa kuwa na publier vitu ya vile pale kwa hiyo page? Il faut kujua sababu nani biko na publier vile pale kwa hiyo page.
Kama vile walifanya yangu, yani ndio kisa walifanyaga.
Nao walifanyaga bakaza publier ma vitu ya vile pale.
Nikaihewaga.
Bakwa publier nini bema buchi? Ukabitu beba.
Na mimi nifika na hewa page. Nifika na hewa baki na tia mabuchi wao.
Il faut kueba. Basi fasi kwa publier vitu ya mabuchi tena biko kia angalia. Ni hatari kweli.
Anyway. Huyu ndio Mr. Leo alisema kama anakuja kuongelesha ukweli kabisa. Siku nyingi mumsikie, leo mtamsikia sasa.
Il faut niko na conseiller ba musicien na bengine ba musicien baache ma showbiz ya bongo.
Eh.
Ba musicien bengi biko na signer ma contrat za bongo.
Hao ni wanani? Eh.
Ba musicien bengi biko na signer ma contrat za bongo.
Ah, wasanii wenye kwa wanasinga contrat hivi ni wawili nadhani, Sat B na Vichou Love.
Nani nani?
Ndio tumeona.
Ndio ba signer contrat.
Ndio niko naona hivi.
Ndio tu ba signer contrat.
Wengine ni wanani?
Bako ba musicien bengi baisha signer ma contrat.
Mwezi siku.
Be bako na signer be makweli. Sasa tutaki vitu ya mabongo.
Mama kweli na mama uongo.
Ekakubi wasuko vitu ya makweli na be mabongo. Sasa bako na signer vitu ya makweli, baache vitu ya mabongo. Unajua uzi? Unaona kitu kile kinafanyaga sometime hata si ba artiste musicien tusipati ma sponsor mu monde ya muziki yetu na tusipate hata wale babosi wa kutusaidia. Unaona kuwaka nini? Hiyo masifa yetu yanatufanyaga tena vile baba babosi watusaidie. Unaona kuko bosi mwenye anaweza kapenda kusaidie, baadaye anakia sikia mko mnasinye ma contrat za maajabu sama franga zenye yeye anakiazi pata après miaka ngapi, directement anajiretirer. Kumbe unakuta saa moya, unaelewa, inakuwa sio bien. Unaona ya bonne chance kwa artiste biko na signer ma contrat, Mungu awasaidie baendelee mbali zaidi, lakini ingekuwa bien biko binakuwa bema kweli, itakuwa bien zaidi, bisiko inakuwa bema bongo.
Hapana mama uongo. Anyway, kwa kumaliza sijui kama kuna wengine unaweza kupatia conseil juu. Nadhani mashabiki ni za mingi sasa wakaza kusikia contract.
Mbo au fait kwa saa hii
Ni hao wao tu.
bo kinaweza nikasema saa hii ni kwamba Double J naye
Ulikuwa umemsahau.
hata mconseiller kidogo ba Double J, hata mconseiller kidogo Unajua mtu kama ulikuwa mu group fulani wala mu label fulani ya inakuwa bien kujiexprimer na kuongea ukweli, sawa, kujua problème yako ni nini juu usiache batu mu confusion.
Alikuwa umemtia pale.
Na ukikuwa artiste musicien uko mtu wa watu, unaelewa? Na mu maisha kila siku ifo tuko tunakumbukaka vizuri, tusikuwa tunakumbuka tu vibaya.
Vibaya.
Kama mtu alikusaidia hivi, akakusaidia hivi, akakusaidia hivi, unakiongea hicho kitu, unaelewa? Ya parce que mimi najua bien sana vita yenyewe Double J alikuwa kama mwayo sana hapa. Unaya Double J alikuwa anamfananisha na Sat B, unavijua hivyo vitu zamani balikuwa wanamfananisha.
Zamani masauti.
Alors mimi najua très bien kama ilifika kipindi fulani ikaleta vurugu, ikaleta kama ikaanza leta mabifu fulani. Wakati Double J alisogea pembeni ya Fariaz, vile vitu vilifanya nini, vikapotea. Unaona? Or depuis Double J anaingia mu Bantu Boy, kitu keniliremarquer kwa Double J kinaweza ngasema ke nilipenda na nikaona kama Double J alipiga étape fulani kupitia Bantu Boy, bali mubadilisha. Double J leo tena imba, au ukimusikia hautamfananisha na Sat B. Aisha kuwa na sauti yake, iko na njia yake, yani iko na cachet yake. Ukimsikia tu unasikia huu ni Double J.
Double J.
Unasikia? Mais zamani nilikuwa kosa mimi nilikuwa nikala chini nikasikia, naweza nikasikia nyimbo ya Double J, mimi nadhani Sat B. Unaelewa? Mais kwa Bantu Boy balimfanya nini? Balimubadilisha. Wao nikiongea Bantu Boy namuona Fariaz. Unaelewa? Ya, donc balimuchanger, wakamwambia hatutaki, usiendi njia. Pita hii njia. Uko star, uko msanii mkubwa, sio bakufananisha na mwingine.
Pita njia yako.
Pita njia yako na yako. Unaona? Ndio kitu kikubwa. Alors wakati anaenda kwa émission akiongea asikuwe na sababu kuongea hicho kitu. Akuwe na kisema, c'est très important. Nous autres tunaongeaga kweli. Mimi sifichikagi. Naongea ukweli. Ni kama niweza nikasema ça par exemple qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Fariaz alinisaidia sana na alinipatia visibilité ingine mwa fulani, nikapiga étape fulani. Mais sasa tukiafanya Marcelina niliona sitamfuata juu ile qu'est-ce qu'il y a alinisaidia. Kuna nikisema kunisaidia namaanisha sikumulipa hata hii. Anke nisaidia juu na mimi nipate elan fulani. Mais sasa nilikiona na mimi nishakuwa na elan fulani, nishakuwa na jina fulani. Sasa tunaimba Marcelina, sikutaka tena niende tena, oh nigaza nisaidie. Ah ah, nilienda ku management, nataka niimbe na Fariaz. Ni rafiki yangu. Nikimfuata tuimbe hata katala, lakini nilienda ku management kuongea na Fariaz mimi. Nilienda management nikaongea na management. Na hata niimbe na Fariaz je vais payer combien? Bakaniambia tu dois payer kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikatoa franga tukasinye, akakia tukafanya chanson. Maana ya hiyo? Maana ya hiyo nilitaka nioneshe kama na ni muoneshe yeye Fariaz kama mie petit yako, mie petit yako ulinipatia kolabo sawa.
Kwenye alikutoa.
Sasa na mimi nataka kuonyesha kabisa kama na mie nishakomala, mwale msaada ulinisaidiaga, acha na mimi nikuonyeshe kama na mimi nilipataka étape fulani na mimi nikafaidikaka kupitia ile kolabo nilipatiaka ya mbele. Sasa sitabakia nalialia kila siku, acha sina mimi leo na mie nikuonyeshe na mie sawa evolution yangu ya mimi nishafika. C'est ça ndio si mtu unakuwa maisha reconnaissance, unakumbuka kitu fulani.
Reconnaissance.
C'est ce que Double J doit faire aussi. Hivi hii neno anapasha kuwa naiongea na yeye kwa émission, akiongea anasema sasa aliingia Bantu Boy bali mubadilisha, akukuwa tena sasa TB, alikuwa sasa Double J. Kisu unamuona pale Double J once again.
Hiyo ndio tunamalizia.
Hatari kweli.
Bandugu batazamaji, tukiambulia RTNB.
Yeah.
Tunawashukuru sana kwa kutazama kipindi chetu cha leo. Ilikuwa na Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées.
Ce qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Appelle-moi commando para commando, les commandants qui commandent tous les commandants qui ne sont pas commandés par la commande.
Le serpent noir.
Il m'a suivi les tremblements qui fait trembler tous les mecs qui ne sont pas tremblements, qui sont tremblés par les tremblements. Appelle-moi les serpents noirs, les col, nani. Vingine mimi sawa.
Vingine unabisahau.
Ni za mingi. Ni hatari kweli.
Alors merci à vous. Asante sana kwa kuitika basi.
Nani?
Na kutuchekesha pa Siren Vibes.
Bo, kitu naweza nikasema tu sasa ni kwamba
Na kuacha conseil kwa wasanii wenzako.
ah, okay. Ba artiste bote baache nani, baache roho mbaya. Na baendelee kutumika. Kebi kama Kebi ashapotea. Hata kama uko France mais unapasha tumika na regretter nienda ku page ya Kebi. Mwimbo yake iko na kama na mwezi mbili iko na 300 views. Najiuliza mimi najiuliza Kebi maana unaiona watu 300 tu.
Binafikaga. Binafikaga.
Unaona binafika ai.
Ni wengi sana.
Maana hauna watu 300. Beba na yuo banku au hauna make yana watu 300 beba na yuana nabo.
Banasawaga, mtu akipotea wanamsahawaga.
Na ke bana sabwaka eh.
Au Au wanasema kama ashabiheba kuimba hawamtafutagi tena.
Ndo. Ah, okay. Ndio maana niko namkonsei sasa afuatie moto. Bo, na tunashukuru Mungu kuona Ismail ashaingia France.
Sawa.
Alipiga foto hapa nyuma nyuma, anavala kilote, anashimama kisha bazungu biko nyuma yake, atafuta maka fangu vyake utashimama kwa bazungu wataonekana huko nyuma. Bo, Ismaili hivi watu wataongea tena. Ismaili hivi aliingia France.
Asa alikuwa wapi?
Alikuwa mnani mkambi.
Mkambi?
Hivi aliingia France. Tutaongea, watu wataongea tena. Anacheza we.
Alhamdulillah, tazama kipindi.
Bo, Epifamba naye twasikia tatu albumu. Ni hatari kweli.
Au ungeenda bila kumsema haiwezekani.
Si bra zangu kakangu. Si tunafahamiana. Tunafahamiana tunafahamu.
Anataka kutoa album sasa ni vitu ya hatari.
Eh?
Kutoa album si vitu kawaida.
Nani? Ah, ni bien, ni bien kutoa albumu ni bien. Ya haifanyii tu promotion ya mingi. Batu banunue, sio kutoa tu natia kwa YouTube tu luenge luenge, ah, ah. Batu banunue ma CD kama sisi nitoa mi album, batu bakanunua CD, banunua plus ya 500 CD na CD moja nilikuwa ujisha ku 20,000 20,000, batu ya mabulaya wakanunua ma $50, bengine ma $100, inakuwa ni bien kama kuna objectif ya vile inakuwa bien. Tunachunga albumu yake itoke, tuisupport.
Tununue.
Ndio.
Alors ndabashimira ngo abantu bose bavye ikiganiro mpeza mu Kirundi mwimba bariko baratanga mu Kirundi, vous allez me pardonner. Merci ku bantu mumvise impanuro batanze ku ba artiste b'Abarundi ko tumva Igiswahili yatanze impanuro kwa Kirikou, atanga impanuro kwa Miss Erika na Kent P, kwa Double J, ku bantu basinye amakontra ngo ya mawongo y'ububeshi, surtout mugahaga cyane kuri Kirikou kugira ngo asure ngo azomutware muri Bantu Bekane n'amaguru atamurudisha kwa nguvu, zamusubiza kumusubiza kwa nguvu.
Kirikou mimi namrudisha batu boy.
Alors ni ivyo mucamake.
Bako namdanganya, si nakwambia. Hivi tu niko nabisema watu, niko nabisema hivi tu Mungu nabikama.
Jean bariko baramubesha. Nifanye traduction. Bariko baramubesha Kirikou bamukuye ngo akora amajambo yani baramubesha.
Ego, baramubeshe. Kirikou ni muririmbyi arakomeye cyane. Ni muririmbyi arabizi kuririmba. Ni umuririmbyi afise amataye meza cyane.
Amata
Ni yaani nitasema iko na nguvu sana kutumika. Ndio.
Inja mwisho. Ndabashimiye cyane, bye. Nakumwe kugira ntavuze amata yake ngo ni meza. Bye bye.
Ni hatari kwe.
Zosubira.
Ni hatari kwe.